Na kutufikisha juu hiyo yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila yake Yesu. Twaimba utukufu una damu yake Yesu, milele twaisifu hiyo ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Asante.
Ninaomba viongozi wa majimbo kanda Ziwa Magharibi, naomba wasimame. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wapigieni makofi wenzenu.
Tuna majimbo mawili ndio yamefika, wengine bado wako njiani. Kuna Geita pamoja na Mbogwe. Hawa ndio wamefika, na mimi kutoka Bukoba. Tuko majimbo matatu, wengine bado wamechelewa.
Wamechelewa sana, asante. Okay, yule anayekuja kanda ya Ziwa Magharibi Mashariki.
Kwa majina naitwa Mama Mihayo, Mwazini Kanda. Basi niwakaribishe viongozi wa majimbo, karibuni, tusimame tuwapungie mikono.
Pigieni makofi. Barikiwe sana, asante. Singida pia karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni Dodoma. Kanda ya kati tuko viongozi watano, lakini mahali hapa tuko watatu. Basi mimi mwenyewe ndio mkurugenzi, lakini mkurugenzi msaidizi naomba usimame upunge mkono. Mkurugenzi wa kanda msaidizi, katibu wetu hajafanikiwa kufika na viongozi wengine hawajakamilika kutokana na uchache wa makanisa. Lakini tunalo mkurugenzi wetu yuko njiani, lakini tunaye katibu wa jimbo la Dodoma mjini. Tunaomba usimame utupungie mkono. Karibuni sana Dodoma.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kanda yetu tupo, tumekuja viongozi watatu.
Unajitambulisha kwanza, wewe ni nani? Hata mliotangulia mimi sielewi wewe ni nani, sielewi wewe ni nani.
Mimi naitwa Mama Lucas au jina langu kabisa lililoandikwa mbinguni Edina.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja tuko watatu mahali hapa.
Ni nani wewe sasa?
Mimi ni mkurugenzi. Naomba mkurugenzi msaidizi asimame apunge mkono. Katibu asimame. Kulingana na uchache wa watu tuliokuwa nao, hawa viongozi ni viongozi wa kanda pia na ni viongozi wa majimbo, na wamekuja kama viongozi wa majimbo huko wanakotokea. Nimemaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mrs. Luvanda, kanda ya Nyanda za Juu, Mbeya na Songwe. Tuko huko. Mungu awabariki. Nimekuja peke yangu, wenzangu wana udhuru mwingi.
Wewe ni nani?
Mimi ni mkurugenzi wa kanda. Wenzangu wengine wana matatizo, wameshindwa kufika. Mungu awabariki.
Asante, barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Naitwa Mama Mchungaji Chambi, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni makamu mkurugenzi wa kanda ya Mashariki na Kusini, huko Dar es Salaam, Lindi, Mtwara mpaka Zanzibar na Morogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wenzetu wengi wana uzuru, lakini hapa namshukuru Mungu nimekuja na mkurugenzi wa jimbo la Morogoro mjini. Naomba asimame wasalimie. Mkurugenzi atafika hapa mchana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo wengine hawajafaulu. Barikiwa. Sawa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tuanze sasa. Naomba tusimame tuimbe kwa kifupi, alafu nitakuletea mkurugenzi aje afungue kipindi chetu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vile nyota ngurumo, o vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo, o roho yangu uimbie jinsi Yesu ulivyo, roho yangu ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Popote duniani, ndege Utakaporudi unichukua kwenda mbingu, nitashukuru, shukuru na kuimba milele jinsi roho yangu tena ikuimbie jinsi Yesu ulivyo, roho ya kwangu ikuimbie tena. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, tunasimama mbele zako kama wanawake, wanawake wapeleka Injili, wanawake uliotuita kwa siku hizi za kumalizia. Tunayo kila sababu kusema asante kwa ajili ya wingi wa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa nguvu zako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa kuwa Mungu ulikuwa pamoja nasi toka tumeamka, toka tumetoka kwenye viota tulivyofikia, umekuwa pamoja. Tunaomba ya kwamba tunaenda kuanza vipindi vyetu mbele yetu, nenda ukaanze pamoja na sisi, nguvu yako ikakanyage mahali hapa, mkono wako ukawepo mahali hapa, nenda katembee pamoja na watumishi wako watakaosimama katika madhabahu hii siku ya leo. Baba nakubariki, Baba nakutukuza, Baba ninakuinua kwa kuwa wewe ni mwema sana, na hatuna Mungu mwingine awezaye kulinganishwa wala kufananishwa na Mungu wewe. Nakubariki na kutukuza na kuinua katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tuseme amen. Mpigie Bwana makofi. Asante. Naomba tukae.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeamshwaje na Bwana? Na mimi pia Mungu ameniamsha salama, namshukuru Mungu pia. Mimi naitwa Mama Chacha, ni mweka hazina. Nilikuwa naomba wale ambao bado hatujatoa ada tuweze kumwona Mama Mihayo. Alafu pia kama umekuja na michango mbalimbali yoyote ile ambayo umekuja nayo, naomba yote basi akabidhiwe Mama Mihayo. Hebu simama tena Mama Mihayo wakuone. Michango yote naomba basi akabidhiwe Mama Mihayo. Mungu awabariki.
Asante. Na mimi nijitambulishe eti. Majina yangu naitwa Violet Daniel Manga ama Violet Mwakipiti, jina la baba yangu Sakapangala Mwakipiti, jina la baba yangu nililozaliwa nalo, lakini naitwa Violet Manga ambalo ndio wengi mmelizoea. Bwana asifiwe. Katibu Taifa, ninawapenda, ninawakaribisha. Mimi ndio mwenyeji wako. Karibu, jisikie furaha, jisikie amani, jisikie kubarikiwa. Usisumbuke. Lolote ulilo nalo, shida yoyote ulio nayo, utuone ofisi. Mungu awabariki. Naomba tusimame sasa, nimlete mkurugenzi. Karibu.
Hebu tusogeze hapo. Hapa tusogeze.
Nawapenda wote katika jina la Yesu. Mshike jirani yako mkono, mshike tu utulie, asiwepo ambaye hajamshika mtu. Mshike tu jirani yako. Mwambie mkurugenzi anakusalimia katika jina la Yesu. Anakupenda katika jina la Yesu. Amen. Tumpe Bwana makofi.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kibali chake ambacho Bwana ametupa na hatimaye ametuleta hapa. Na kupongeza sana kwa kuja kwako. Na kupongeza kwa uwepo wako. Mungu akubariki kwa kufika. Habari za nyumbani, baba zetu huko, familia, kanisa la Kristo. Haleluya. Sifa na utukufu ni kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu kwenye semina yetu na kwenye kikao, maana taarifa mlizipata kwamba tutakuwa na masomo asubuhi na baadaye tutaendelea na kikao, si ndio wapendwa? Jamani, Mungu awabariki sana kwa kufika. Mmebariki sana mioyo yetu ofisi. Nawapongeza pia ofisi kufika. Mungu awabariki sana. Asante katibu, asante mtunza pesa. Haya, kijana, asante kwa uwepo wako. Haya, asante. Salimia mama zako basi. Mimi nakereketwa kama tungefahamiana majina. Katibu, asante sana kufanya kazi nzuri na kupongeza kabisa. Hina kereketwa jamani. Mtu akisema watu mimi fulani wa fulani kutoka mahali fulani, si tujuane tu eti. Eti jamani. Mimi natamani kuwajua wote. Ikiwezekana niwashike wote majina. Huu ni upendeleo sasa. Najua tumeshatambulishwa lakini huu unaitwa upendeleo. Naomba tuanze hapa mama. Ni jina tu, mimi nataka majina.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rose Mayunga, mwenyekiti msaidizi jimbo Mwanza.
Sasa
Msaidizi jimbo Misungwi.
Asante Misungwi huko kwenye Ntarari huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya na Mungu. Naitwa Neema Mariki, ni mkurugenzi jimbo la Geita.
Mkurugenzi Geita kwenye dhahabu huko.
anza tu jina lako, anza tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe, ameshasifiwa.
Kwa majina yangu naitwa Monica Shindashoka, mkurugenzi kutoka Bukombe.
Twende jina tu.
Bukombe Shindashoka. Bukombe hiyo.
Mbona umewaacha wenzio? Twende.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Naomi Yusufu, mkurugenzi wa jimbo Morogoro mjini.
Si unaona tunajua kwamba mahala fulani tuna kiongozi mahala fulani.
Bwana Yesu asifiwe. Skondina Nzala kutoka jimbo la Iringa, mkurugenzi msaidizi. Mungu awabariki.
Asante. Inaonekana wasaidizi saidizi wako juu.
Lea Machibula kutoka jimbo la Geita, mkurugenzi msaidizi. Bwana awabariki.
Oh, I say.
Jimbo la Geita.
Jimbo la Geita.
Ndiyo, jimbo la Geita.
Ni makamu wa huyu.
Ndiyo mama.
Aha, mko sawa. Mnaonekana tu.
Tabitha Madaha, jimbo la Shinyanga.
Shinyanga huko, asante.
Cecilia Venasi, jimbo la Mbogwe.
Mbogwe huko. Aha.
Sara Ntumba, makamu mkurugenzi jimbo la Mbogwe.
Mbogwe, katibu yuko wapi?
Yumo njiani.
Joyce Sanga, katibu jimbo.
Ndio anakuja na mama yake. Aha.
Joyce Sanga, katibu jimbo la Magu.
Magu hiyo. Mwenyekiti wako yuko wapi?
Tabitha Masaru, jimbo la Magu, Mwanza.
Nani umesema?
Tabitha Masaru, jimbo la Magu, Mwanza.
Ni nani sasa?
Mama mchungaji.
Asante. Umefanya vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Agata James, ni mama askofu jimbo la Geita.
Naomba hapa. Asante. Tunashukuru mama yetu.
Naitwa Kasteria John Chambi, makamu mkurugenzi kanda ya Mashariki na Kusini.
Mashariki na Kusini huko mwandae mikutano sana, maana kanda yenu ni kubwa mno.
Edina Jafeti, mkurugenzi wa Nyanda za Juu Kusini, Iringa, Mbeya mpaka Songea.
Mko vizuri mpaka huko Songea huko kwenye baridi huko.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Esther Matias, ni mkurugenzi msaidizi wa kanda ya Ziwa Magharibi.
Nakwambia wasaidizi mko vizuri.
Amina, haleluya. Kwa majina yangu naitwa Emiliana Henry James Malila, mama mchungaji, na pia ni msaidizi wa mama mchungaji wa mahali hapa, mkurugenzi kanda ya kati Dodoma.
Makamu mkurugenzi kanda ya kati, asante.
Amina Faraja Chazi, katibu jimbo.
Katibu jimbo, asante Faraja, umekuja kutufariji hapa Tunajisikia tuko wengi sana na Yesu hapa.
Helena Matambo, mwenyekiti wa mahali hapa.
Nani?
Helena Matambo,
Helena Matambo. Nani?
mwenyekiti wa kanisa hili wa wamama.
Oh. Haya, asante Helena.
Bwana Yesu asifiwe. Rosemary Kedimoni Kabia, mchungaji wa Kilimahewa hapa hapa Nzuguni, ni tawi la mchungaji Elia.
Asante mchungaji, tunashukuru.
Karibu mchungaji.
Sofia Mwambete, Nyanda za Juu Kusini, makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti kanda huko.
Veronica Mihayo, kanda ya Ziwa Mashariki, mhazini kanda. Mungu abariki.
Mwenye pesa, asante.
Caroline Chaula, Nyanda za Juu Kusini.
Nani sasa?
Caroline Chaula, katibu Nyanda za Juu Kusini kanda.
Sawa.
Erika Luvanda, Mbeya na Mashariki, Mbeya. Erika Luvanda, mkurugenzi wa Nyanda za Juu, Mbeya na Songwe. Ni mkurugenzi.
Elizabeth Elia Mashaka, mkurugenzi kanda ya kati, Dodoma na Singida, na pia ndio mchungaji wa mama mchungaji wa mahali hapa. Karibuni sana.
Tunashukuru Mama Elia.
Bwana asifiwe. Hebu wachungaji, naomba mikono Wachungaji.
Beti moja la kwanza na la mwisho, alafu beti la kwanza na la mwisho. Mimi naitwa Mama Mbaraka Monica, mkurugenzi taifa. Nafikiri wengi mnanifahamu. Mungu awabariki. Nimefurahi sana kuwaona. Nimefurahi jamani kuwaona. Nimefurahi kweli. Yaani ninawapenda kweli. Yaani bila unafiki ninawapenda. Najisikia vizuri ninapowaona. Amen. Mungu akubariki sana. Tuimbe 67.
Uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako.
Tusimame. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninayo heshima mbele za uso wako kurudisha sifa, utukufu na shukurani kwa sababu ya neema uliotupatia kukutanika kwa pamoja kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya jina lako lililo kuu. Mwaminifu, asante kutusafirisha kila mmoja Bwana kutoka sehemu alipotoka salama. Mkono wako Mungu umekuwa pamoja nasi. Neema yako Kristo imetuongoza. Ulinzi wako Mungu na malaika wako wametembea mbele yetu kuondoa maadui wote. Hivyo hatuna budi kurudisha sifa na utukufu mbele za uso wako. Asante kwa yote ambayo umeyatenda. Asante Bwana kwa ajili ya semina hii na kikao hiki. Asante Bwana kwa sababu upo. Asante kwa ajili ya familia zetu. Asante kwa ajili ya taifa na kanisa lako kwa ujumla. Mwaminifu, tunakupa heshima kwa kuwa wewe unastahili. Tunapokwenda kufungua sasa kikao na semina hii, na kushukuru kwa sababu Bwana utanena yote uliyokusudia kwa ajili yetu. Pokea shukurani na heshima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Amen. Mungu akubariki. Naomba tukae tusome, tufungue Biblia yako kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Naomba mtu mmoja asome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Naomba mtu mmoja asome Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4.
Narudia. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu. Niendelee.
Baadaye mwingine asome hapa kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu. Hapa hakuna mwenye Biblia,
Amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
mtasome au kwa wachungaji au hapo msome.
Amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Alipokuwa amekutana nao, hayo ni maneno ya Bwana Yesu ambayo alikuwa ameyatamka. Mwandishi wa kitabu hiki ananukuu kwa sababu alikuwa amesikia kutoka kwenye kinywa chake Kristo, Dr. Luka, baada ya kuwa amefanya uchunguzi wa kutosha, na anaandika kitabu cha Matendo ya Mitume pamoja na kitabu cha Luka, akiandika habari hizi zenye uhakika. Baada ya Yesu Kristo kuwa amefufuka, Biblia inatuambia ya kwamba alizungumza na wanafunzi wake, akawapa agizo, akawaambia ya kwamba wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba. Kristo Yesu wakati amekuja duniani, tunajua alikuja Yesu akiwa ameuvaa mwili 100%, na katika roho alikuwa Mungu 100%. Kwa Yesu akaja akiwa kamili. Wakati amekuja, pamoja na hayo yote, hakuruhusiwa kuanza kazi mpaka pale alipokwenda kubatizwa kwenye mto wa Yordani. Baada ya kubatizwa, tunaona Mungu anaachilia Roho Mtakatifu juu yake. Biblia inatuambia kwamba Roho wa Mungu akaja kama hua juu yake, na sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hiyo Kristo akapokea nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo baada ya kuwa amefanya kazi aliyotumwa na Baba amemaliza, anaacha sasa wanafunzi, anawaambia kaeni Yerusalemu, mningoje ahadi ya Baba. Kristo alitaka wanafunzi waanze kazi wakiwa na nguvu za kimungu, wakiwa na nguvu za kiroho. Kwa nini alitaka hakuwaruhusu waende wakiwa hivyo hivyo walivyo? Alijua ya kwamba hawataweza, kwa sababu hii kazi ya huduma ni kazi ya kiroho. Hizi huduma tunazozifanya ni huduma tunafanya tukiwa katika mwili, lakini ni huduma za kiroho, ni huduma za kiungu, ni huduma za Mungu, ni kazi ya Mungu. Mungu anawekesha wito, anaweka mzigo, anaweka huduma ndani, anaweka kipawa. Kama Biblia inasema kwamba alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Kwa hiyo bwana, utasikia mtu anasema mimi mzigo wangu ni maombi, mimi mzigo wangu ni huu, mimi huduma, kwa sababu Bwana ameweka, ametushirikisha ili tufanye huduma za kiroho. Sasa kwa sababu tunafanya huduma za kiroho viongozi, tunatakiwa kuwa na nguvu. Moyo wangu umetamani sana, ikiwezekana pamoja na ratiba yetu kubana, lakini tupate muda wa kumwita Kristo atujaze nguvu. Maana yawezekana huko unapita kwenye mapito, kuna changamoto, huna wa kukutia moyo, unapita kwenye kazi nyingine, saa nyingine unaona kuna upinzani, maana huduma za kiroho zina upinzani, lakini mtu aliye na nguvu za kiroho anashinda upinzani kama Yesu alivyoshinda, kama Kristo alishinda, na sisi tutashinda. Mwambie mwenzako utashinda. Mwambie usiogope, utashinda. Mshike mkono, mwambie usiogope, utashinda. Bwana yuko pamoja na wewe. Nakwambia hatushindwi. Kuna sababu za kushindwa. Tunachohitaji ni kupokea nguvu na uweza wa kiungu wa kutuwezesha kuzibeba huduma za kiroho. Kwa akili zetu wanadamu hatuwezi, lakini Yesu akapokea nguvu. Jana nilizungumza hapa, nafikiri wengine hamkuwepo. Nikazungumza kwa dakika chache sana, kushinda vita ya maneno kwa neno la Mungu. Yesu alikuwa amejaa, Yesu alishinda. Leo shetani ameibua wingu la maneno ya kuvunja moyo, ya kukatisha tamaa, ya kumfanya mtu aache. Nataka nikwambie hakuna kuacha, kwa sababu aliyeanza kazi. Kwa hiyo akawaambia, kaeni Yerusalemu, muingoje ahadi ya Baba. Tunatakiwa kukaa, kiongozi unatakiwa kukaa pamoja na Bwana, kuwa na muda na Bwana, kuwa na muda wa kwenda kanisani mwenyewe peke yako. Wakati mwingine unasamehe kitanda. Hata kama leo kuna baraka za kulalia vitanda vya 6 kwa 6, wakati mwingine unaacha kitanda hapo, unaacha blanketi hapo, unakwenda kwenye kitanda cha 6 kwa 6 cha kanisani pamoja na Bwana, unagaragara, unamwambia Bwana Yesu, wewe rafiki yangu, nimeacha kitanda leo mimi na wewe. Kaeni Yerusalemu. Watu wengi wanachoka kwa sababu ya nguvu kupungua. Kwa nini? Nimekwambia hizi huduma ni za kiroho. Lakini la pili, vita tulio nayo ni ya kiroho. Tunayepigana naye ni wa kiroho. Unaona eh? Sasa bila mtu kuwa na nguvu za kiroho hawezi kushinda vita ya kiroho. Yesu alizungumza katika Biblia akasema hivi, je, kuna mfalme yupi ambaye akitaka kwenda vitani asiyekaa kwanza akahesabu gharama? Ana jeshi la watu 10,000, anakwenda kukutana na mfalme mwenye jeshi la watu 20,000. Lazima akae apige mahesabu. Viongozi tuko nyakati za hatari. Adui anaibua kila wingu la uharibifu, anaibua ushoga, anaibua mambo ya wanaita nini, mambo yale ya mambo ya usagaji. Kuna lingine hapo, mtu anajihudumia mwenyewe, wanaita nini hiyo? Kujichua. Lakini kuna jina liko hapo, kuna jina liko hapo, kuna jina lingine liko hapo. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza, ameibua kila aina ya uharibifu wa kutosha. Mwanaume wapi ameumbiwa aende akaolewe? Wapi aende akaolewe kama sio uharibifu? Uchafu ambao unamsababisha Mungu awe na hasira juu ya taifa. Lakini nikwambie hivi, kwa sababu tuko katika wingu la uharibifu wa nguvu za giza, shetani akiibua roho nyingi, lakini Mungu anasema katika siku za mwisho utukufu wake wa nyumba yake utazidi ule wa kwanza. Kwa hiyo inatakiwa tusimame, tuitafute nguvu ya Mungu ya Nakwambia tunahitaji uwezo usivyotaka kufikiria. Maana hii kazi kwa akili zako utashindwa. Ndio maana unakuta mtu amekaa anasema jamani, hata watu wenyewe ninaowaongoza siku hizi hata hawaji, iwe kwenye chama hawaji, nikiita mikutano ya jimbo hawaji, niite mikutano ya kanda hawaji. Kwa nini wasije? Wewe huna nguvu za kuwaleta, lakini tukimwambia mwenye nguvu atawaleta mwenyewe, atawakurupusha mwenyewe, atasema nao mwenyewe. Msitoke Yerusalemu. Usitoke kwenye maombi. Usitoke kwenye kusoma neno. Usitoke kukaa meza na Bwana moja. Leo mtu anaposhindwa huduma za kiroho ndio zinaanza vita za kimwili. Mtu anaanzisha vita ya kupigana ya live ya damu na nyama. Fulani ni mbaya. Hebu namjua. Yaani usiombe, kwanza ni muasi. Hujamuona ameenda kunywa pombe. Hujamuona ameenda kuzini mahali. Yaani mtu anaacha vita vya damu na nyama. Nataka niwaambie hatujaitiwa vita vya damu na nyama. Tumeitwa kupigana vita vya kiroho, na kazi yetu sisi viongozi wanawake ni kuomboleza. Unapoona hali ngumu, Yeremia alipoona hali ngumu anawaambia waiteni wanawake walio mastadi wa kulia waje waomboleze. Tunatakiwa kuomboleza kwa ajili ya taifa, kuomboleza kwa ajili ya serikali, kuomboleza kwa ajili ya kanisa, kuomboleza kwa ajili ya uzao wa matumbo yetu, kuomboleza kwa ajili ya maisha yetu, ili tuone ukombozi. Sio wakati wanawake viongozi wa kujihurumia. Waka, nifanyeje? Niitishe hata makongamano ya maombi ya kitaifa. Tuwe na makambi ya maombi hata ya kanda ya majimbo. Tulia kwa Mungu mpaka tueleweke, kieleweke, kwa sababu hali sivyo unavyofikiria wewe. Haya. Yesu akataka wa viongozi wenye nguvu, watumishi wenye nguvu, na ndio Bwana mpaka leo anataka mashujaa wasiotikiswa, mashujaa ambao hata kama angesikia kelele, angesikia vita. Ni Mungu asiyeshindwa. Ninamjua Kristo ya kwamba siku moja atasimama juu ya uso wa nchi. Hatuna budi kuangalia kelele. Hatuna budi, hatutakiwi kusikiliza kelele. Kelele ambazo zinapita acha zipite. Yanayovuma acha yavume, yavune. Acha yavume, acha kila mtu aseme, kwa sababu mtu amewekewa mdomo wa kusema, hutamzuia kusema. Lakini sisi tunatakiwa kuangalia Mungu anasema nini. Biblia inasema hivi, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Nakumbuka kuna wanawake ambao walileta uchonganishi wakati wa Sauli na Daudi. Ligoliati limesimama hapo, tukana majeshi ya Israeli, tukana sijui nani nani huko. Akanyanyuka Daudi, Mungu akamuinua Daudi kutoka machungaji aliyekuwa amepambana na dubu. Maana Daudi alikuwa wa kiroho, Sauli hakuwa wa kiroho. Alikuwa amejaa wivu, amejaa chuki, amejaa uchungu. Hata leo mtu anaweza akafanya kazi ya Mungu, moyoni mwake kuna chuki, moyoni mwake kuna uchungu, moyoni mwake kuna ghadhabu, moyoni mwake kuna takataka za ajabu, lakini yumo anaifanya kazi ya Mungu. Maana kufanya kazi ya Mungu, hata shetani anafanya kazi ya Mungu. Utasema anafanyaje kazi ya Mungu? Anawatandika watu kwa anawanyosha, mwishowe wanaokoka. Maana singewanyosha, wengine wana viburi wasingekuja kwa Yesu. Anatandikwa huko, akitandikwa na mtaka Yesu anakuja. Si amemtumikia Mungu? Daudi amejitokeza, aliyejaa nguvu za kiroho, anapambana na Goliati. Wanatakiwa leo wanawake mashujaa watakaojitokeza kupambana na kila Goliati anayesimama katika eneo lako, katika taifa, katika kanisa, katika eneo lolote, mpaka Goliati apigwe kwa mawe aanguke. Daudi anampiga. Alipompiga wakatoka wanawake wakao nyumbani. Biblia inasema wanawake wakao wapi? Wanawake wakao nyumbani wasiokuja kwenye chama. Wanawake.
Sio kuja kwenye ibada. Wanawake wakaao nyumbani, chunga. Si Biblia inasema wanawake wakaao nyumbani, chunga. Mwanamke akae nyumbani, hana shughuli kusengenya, hana shughuli umbea, hana shughuli maneno mengi, hana shughuli kuchochea tu mume wake kama Yezebeli. Kwa nini huna raha baba? Ninalitaka shamba la Nabothi Myezreeli. Hilo tu, amka ule unywe, nitakupa. Akae nyumbani, anaunda mbinu za kuua mtu. Hata leo wanakaa nyumbani, anaunda mbinu za kuua huduma za watu. Akae nyumbani. Wakatoka wakaanza pambio isiyokuwa na kichwa. Yaani ule wimbo mimi nasomaga sasa, nani alikuwa anasifiwa hapo? Wanatoka wanawake wakao nyumbani. Daudi amemuua Goliati. Biblia inasema alipomuua Goliati akaenda akachukua upanga wake akamkata. Alipomkata akachukua upanga wa Goliati, akachukua na kichwa cha Goliati. Si ndio maandiko yanasema hivyo? Akajirudia. Biblia hainiambii Daudi aliendelea kupigana vita. Yeye shida yake ilikuwa ni Goliati. Sauli na majeshi yakatoka kuwafuatia Wafilisti. Wafilisti walipoona shujaa wao amekufa, wakageuza maumbo wakaanza kukimbia. Wanakimbia huku Waisraeli wanawafukuza. Biblia inaniambia waliwaua wengi, lakini Daudi hakwenda vitani. Labda mnisaidie Biblia zenu. Lakini wanatoka wanawake wakao nyumbani. Hebu tuseme wanawake wakao nyumbani. Wanatoka wanawake wakao nyumbani, wanaanza pambio. Sauli amewaua elfu zake, Daudi kaua makumi elfu yake. Sasa hebu niambie, hiyo pambio inamsifu nani hapo? Kama sio ya uchonganishi, haimsifu Mungu, haimuinui Mungu, haimpi Mungu utukufu zaidi ya kuchochea. Ka Daudi tena ka kijana tu. Mimi najua walikuwa wanasindikizia na maneno. Ka kijana tu kamemua Goliati. Yaani Sauli mfalme mzima alikuwa hawezi tena, akakuwa hata na makombati, tena akakuwa hata na silaha, kalikuwa na mawe matano. Oh, tupige vigelegele. Sauli kaua elfu zake, Daudi makumi elfu. Yaani wimbo hauna kichwa, hauna miguu, haueleweki, haumsifu Mungu. Halafu sasa wanapokezana, wanatoka majumbani mle, wanasikia pambio wimbo unaimbwa, wanatoka wanapokea Sauli elfu zake, Daudi makumi. Ushabiki. Wanawake tusiwe kwenye ushabiki. Sio kazi yetu viongozi. Sio kazi yetu viongozi. Kazi yetu ni kukaa Yerusalemu, kutafuta nguvu. Kazi ya kiongozi, tafuta nguvu kila wakati. Hakikisha una nguvu kila wakati, una neno kila wakati, umejaa kila wakati, una mahusiano mazuri na Mungu kila wakati. Kama mimi wamenipa maelfu, Daudi wamempa makumi elfu. Nini kilichosalia kama sio kunipindua na kunitoa kwenye ufalme? Tayari roho ya wivu ikaingia kwa Sauli. Lakini wasababishaji wanawake, hao wanawake wakao nyumbani, njoo kwenye shamba mnayoipanga, hawako tayari, wakao. Na wakati Biblia inasema naye kaa nyumbani afanye nini? Wafalme wa majeshi wamkimbie, awafukuze kama mwanamke Yaeli anafukuza, anamuua yule jemedari, nani yule? Sisera, anamuua. Yuko nyumbani, amejaa maziwa, amejaa neno, amejaa maombi, anakaa nyumbani kwa faida, hajakaa kwa hasara. Mungu amekuweka kwenye nafasi, Mungu amekuweka kwenye hiyo familia, Mungu amekuumba mwanamke, hajatuumba kwa hasara, ametuumba na makusudi. Katika siku za mwisho kama kina Esther walipindua ghadhabu, wakapindua mauti badala ya uharibifu, Mungu Leo Mungu anatazama wanawake wa AGGCI, tutafanya nini? Mungu anaangalia watafanyaje. Je, wako kwenye ushabiki kama wakao nyumbani? Wako kwenye ushabiki kama timu za mpira? Mpira watu wanashabikia, timu iko Ulaya, yeye yuko Afrika, hawamjui, hata yeye hawajui zaidi ya kuwaona kwenye runinga basi, lakini ni mshabiki. Tuache na mambo ya ushabiki, hayatuhusu.
Amina.
Usiwe mtu wa kutafuta habari mbaya. Ni nini amesema? Sijui nani kasemaje, sijui nani kazungumza nini, yanakuhusu nini? Yanakuharibu moyo, yanakunyonya nguvu za kiroho, yanakunyonya uwepo. Tusiyatafute hayo, sisi tutafute mema. Ukisikia baya, omba. Ndio kazi yetu sisi wanawake. Kazi yetu wanawake, tuomboleze, tuliombee taifa letu. Amen. Jamani, amen. Tukatae mambo ya ushoga. Jamani, nasema ushoga hatuutaki. Jamani, ushoga hautakiwi. Mtu mmoja, mhubiri mmoja Myahudi alikuja kuhubiri kwetu Israeli, akawa anatushuhudia. Alikuwa huko, ameenda kwa huko, kaenda nchi za Ulaya, halafu akaalikwa kwenye harusi ya mtu mmoja ambaye mtoto wake alikuwa amempeleka huko nje kusoma. Sasa wametangaza harusi na yeye akaalikwa, wakajua huyu ni Myahudi anakaa huko, ngoja tumwalike na yeye. Akaalikwa kwenye harusi za kikubwa. Anasema wamekwenda kwenye hiyo sherehe, wamekwenda kwenye hiyo sherehe, wametangaza harusi, ndoa inafanyika. Anakuja bibi harusi, kumbe yule mtoto walimpeleka kule kusoma alishakuwa shoga miaka, ndio amealikwa kwenye hiyo harusi. Mwanaume anaolewa na mwanaume mwenzake. Yaani alitushuhudia akatuambia hivi, alikuja mpaka nyumbani kwangu. Kwa hiyo nakwambia kitu cha kweli, maana sikucheza mbali. Nilipoona huyu Myahudi wapi na wapi utakwenda kumpata Israeli, si hapa hapa Kiumani, hapa hapa. Yaani hapa hapa mchezo, baraka ya Wayahudi ya Waisraeli hapa hapa naipata. Kwa alikuja mpaka nyumbani kwangu, sikufanya mchezo. Ukiingia YouTube utamuona, ndio utahakikisha hiki ninachokwambia. Basi sasa akasema walipoona eti bibi harusi ndio kijana anakuja, nakwambia kapambwa, kajipamba, utafikiri mwanamke, kumbe ni kijana. Anasema walipoona hivyo ilibidi tu waanze kutoroka mmoja mmoja, wasije wakaonekana tu hata kwenye picha za kwenye mtandao kwamba wajulikane na mtumishi wa Mungu fulani alikuwepo kwenye harusi kama hiyo. Anasema tulianza kutoroka, unanyanyuka kama wapi kama wapi, huyo umeenda. Yaani ilibidi watoroke, wakasema hii ndio harusi hii. Leo watu wanawake mtafurahia, mtoto wangu yuko Marekani anasoma, mtoto wangu yuko Ulaya anasoma. Kumbe alishafanywa shoga siku nyingi. Tukikwambia njoo tuombe, huna mpango. Njoo jamani tuomboleze kwa ajili ya uzao, hamna, waombe wenye shida. Unafikiri kuna watu wanaombaga shida? Viongozi, ni wakati tulielekeze kundi kufanya wajibu wake ili Mungu alete uponyaji.
Amen. Amen.
Usikate tamaa, usichoke, usivunjike moyo. Aliyekuita yupo, yupo aliyetuita. Ana nguvu kuliko nguvu zote, ana uwezo kuliko uwezo wa aina yeyote, ana mamlaka kuliko mamlaka ya aina yeyote duniani. Ni saa ya kusimama, hata kama ni kwenye familia, hata kama ni kwenye eneo Mungu amekuweka, ni kukataa kwamba huu uovu siutaki kwa jina la Yesu Kristo. Lakini tunaanza katika ulimwengu wa roho, halafu matokeo tunayaona katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana Yesu akasema kaeni humu msitoke hadi mvikwe uwezo. Watu wengi najua umefanya kazi, yawezekana uwezo umepungua, yawezekana nguvu zinapungua, yawezekana kwa sababu tuko mbalimbali. Wakati mwingine unafanya kazi huna hata wa kukutia moyo, badala yake unakutana na wavunja moyo, maana wavunja moyo ndio wamejaa. Jifunze kuishinda vita ya maneno kwa neno.
Amen.
Simama na neno la Mungu. Mtu anajikuta umedhoofu, unafikiria jamani, hii kazi kweli. Unasikia mtu kajiuzuru, unasikia mtu ameacha kazi, haiendi. Wapendwa, tunaye aliyetuita, tunaye aliyetuweka, tunaye aliyetuchagua. Yesu akasema, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa.
Kwa nini watu wa dunia hawaoni aibu? Wanawake wa kidunia si wanavaa uchi tunawaona? Eh? Wanavaa uchi tunawaona, hawaoni aibu. Kwa nini na sisi tusijitokeze? Kama ni kuomba tuombe. Kama ni kutamka tutamke. Kama hivi ninavyotamka, hatutaki ushoga kwenye taifa hili. Nakwambia hivi kwa pamoja, wanawake viongozi AGGCI, hatutaki ushoga. Maana ushoga si ndio ulawiti? Hatuwezi kukubaliana na maovu na hatuwezi kukataa hivi hivi. Lazima tukubali kulipa gharama. Tukubali. Haleluya. Naomba tusimame. Na Yesu akasema katika siku za mwisho, akasema atamwaga nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama kanisa lilianza kwa nguvu, lazima limalize kwa nguvu. Na ni nani wasababisha uamsho? Wanawake. Wakati mambo yanakuwa magumu, anatafuta Esther. Esther anajiona mimi nitafanya nini? Ni mwanamke tu. Nataka nikwambie una sehemu kubwa. Usijidharau, una sehemu kubwa. Aliponyanyuka Esther, uponyaji ulitokea haukutokea? Mungu alimponya hakuwaponya? Lakini si kwa sababu ya mwanamke mmoja Esther. Wewe ni Esther wa leo, mimi ni Esther. Mungu amesema, Gideon anasema kama mama huendi pamoja na mimi sitakwenda. Debora akasema nitakwenda. Nini kilikuwa kinatokea? Debora hakuwa na uwezo wa mashine gani. Debora hakuwa na uwezo wa kusukuma vifaru. Debora hakuwa na uwezo wa kutumbua mizinga. Hakuwa na uwezo huo. Makombora aliyokuwa nayo Debora yalikuwa ni ya kiroho. Sasa ilikuwa hivi, Debora anatangulia mbele, anashusha makombora ya kiroho, anashusha mizinga ya kiroho. Gideoni huku anashusha mizinga ya kimwili. Yaani ilikuwa mmoja kiroho, mwingine kimwili, vita vikapigwa na hatimaye ukombozi ukapatikana. Taifa linataka ukombozi, watoto wanataka ukombozi, watumishi wa Mungu wanataka ukombozi, nchi yetu inataka ukombozi, dunia inataka ukombozi. Lazima wanawake tuamke, lazima wanawake tusimame, tuliongoze kundi kwa Bwana ili Mungu aachilie nguvu na uweza wake. Sijajua umekata tamaa kiasi gani, sijajua umevunjika moyo kiasi gani, sijajua hali ya moyo wako Bwana anaijua. Mimi nimepewa ujumbe huu nizungumza na wewe. Kaeni Yerusalemu. Walipopewa uweza, walipovikwa uweza, walinyanyuka wanahubiri injili sio kwa ya kawaida. Tunatakiwa tumalizie kwa lala salama. Nakwambia natakiwa tumalizie kwa lala salama. Wewe kama mchawi mmoja anaweza akasumbua kijijini, kwa nini wewe usisumbue kijijini pale? Kwa nini usisumbue kwenye jimbo lako? Kwa nini usisumbue kwenye kanda yako? Mpaka ulimwengu wa roho watambue kuna kana kake kamoja kanakovaa vitenge, kakaako nyumbani, kako hapo kanatusumbua, kanatupa tabu katika ulimwengu wa roho. Wafalme wa majeshi wakimbie, wakimbie kwenye nyumba zetu, wakimbie kwenye kanisa, wakimbie kwenye taifa, wakimbie. Inawezekana. Bwana uli wawe mitume wachunga lishe kundi la.
Naomba twende mbele za Bwana, omba uvikwe uweza wa kufanya hii kazi ya kiroho. Yawezekana umechoka, yawezekana unawaza hata kuiacha, yawezekana unawaza hata umekata tamaa, yawezekana Bwana akasema kaeni Yerusalemu hata muingoje ahadi kwa ajili ya kuzifanya hizi huduma za kiroho, lakini pia kwa sababu adui wetu ni adui ni wa kiroho na vita tulivyo navyo ni vya kiroho, tunahitaji kuvikwa uweza. Rika la baba soka la bakata, hebu omba vikwe uweza, omba Bwana akupe uweza. Na kama utakuwa unahitaji maombi, njoo sogea karibu, tutakuombea. Bwana akuinue tena. Bwana hajatuleta kwa bahati mbaya pamoja na kikao, lakini bado Bwana anataka atuvike nguvu na uweza. Bwana anataka akusaidie, maana hii kazi sio yetu. Leo unakuta viongozi na bado kuchoka, jamani, hii kazi inakuwaje? Hiyo kazi sio yako, sio yangu. Ipo hiyo kazi, ina mwenyewe, kazi ina mwenyewe, na mwenye kazi yupo na yuko tayari, maana hatakubali ili kazi yake iweze kuharibika. Ripa kakata saka rabakuta hora baba baba saka rabakata ralaika horiba baba baba saka rabakata rala ripi popopo saka rabakata rala. Viongozi wa taifa njooni mfanye huduma kwa ajili ya watu. Hebu omba tuvikwe uweza utokao juu, tusitoke mahali hapa kama tulivyoingia. Chagua Mungu aliyekuweka, Mungu aliyekuita na makusudi, ametupa kazi ya kubeba dhamana kwa ajili ya taifa, kubeba dhamana kwa ajili ya watoto, kubeba dhamana kwa ajili ya ulimwengu, kubeba dhamana kwa ajili ya kazi yake. Rabakakatasaka riboboboboborika rabaha. Omba uvikwe uweza, omba uvikwe uweza utokao juu, maana nguvu ya Mungu ipo, uwezo wa Bwana upo. Yawezekana ulikuwa na huduma hata imekufa, yawezekana hata nguvu za kiroho zimeisha, yawezekana umepambana na vita rabababakata rabasaka. Mungu amekuweka kwenye jimbo na makusudi, amekuweka kwenye kanda, alijua utaweza. Amekuweka hapa ulipo, Mungu alijua utaweza. Sio kwa akili zangu, Biblia inasema, sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, ila ni kwa Roho wa Bwana. Bwana wa majeshi amesema. Rabakata saka rabakakata sika riba baba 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 rababosaka rabakata lala. Mwenye nguvu na uweza, achilia roho wako, achilia uweza na nguvu. Ndipo uweza utokao juu katika jina la Yesu aliye hai. Ndipo uweza utokao kwa Baba katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue na kukuhuisha tena. Pokea uweza utokao kwa Baba katika jina la Yesu Kristo. Riba kata saka raba kota katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akupe uweza utokao juu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uvike uweza utokao juu kwa Baba katika jina la Yesu. Mungu akuinue tena, Mungu akuhuishe. Pokea nguvu na uweza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana alisababisha kusudi lake kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Tuko hapa tujaze nguvu na uweza Yesu. Raba bobo saka rabaka. Kwa jina la Yesu Kristo, achilia nguvu, achilia uweza, achilia mamlaka yako Yesu, ukaziinue huduma zilizokufa, ukainue vipawa, ukamponya mwanamke huyu, magonjwa yakanyamaze kimya, shetani ukamwachie, mwiba wa adui chomoka kwa jina la Yesu aliye hai, na mpoza awe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Upokee uweza, upokee nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuvike uweza mpya, Bwana ainue huduma na vipawa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asimamishe kusudi lake alilokuitia katika jina la Yesu. Upokee nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Rabatasakarabakuta riba baba baba sakarabakata riba beberika rabakasika riba baba baba sakarabakata katika jina la Yesu Kristo aliye hai, uwezo wako na nguvu zako Yehova Ukainue tena hili kundi, ukatuinue kwa uweza na kwa nguvu yako Yehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa ajili ya kazi yako mfalme wa wafalme, kwa ajili ya nguvu na uweza wako Jehova. Baba, ninasema asante. Pokea sifa Yesu, pokea utukufu Bwana. Hebu nguvu yako ukaiachilie ndani ya kila moja, asitoke kama alivyokuja, bali Bwana uweza wako wa kubeba huduma, kulibeba kanisa, kubeba watumishi wako, ukaachilie roho wako Yehova, katika jina la Yesu Kristo, ukachipushe vipawa, ukachipushe roho ya maombi kwa jina la Yesu Kristo, uweza wako Mungu ukapate kutufunika. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakupa sifa. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa uwezo wako Jehova, asante mfalme wa amani, asante kwa mtumishi wako Yehova, asante kwa kumhuisha tena, asante Jehova, asante kwa ofisi ya taifa, asante kututia nguvu na uweza, asante kwa mtunza hazina Jehova, asante Mungu wa uweza, kwa sababu ulimweka katika nafasi hii. Ulijua Mungu utamwezesha, ulijua Bwana utasimama pamoja naye, ulijua Bwana nguvu ya uweza wako Kristo kuifanya kazi yako Baba kama ulivyokusudia. Mfalme wa wafalme, Bwana unakwenda kutimiliza katika jina la Yesu Kristo mwenye nguvu na uweza wote Jehova, ninakushukuru kwa ajili ya katibu, maana Mungu ulimweka katika nafasi hii, ulijua ya kwamba Kristo utamwezesha katika nyakati za mwisho za uharibifu mwingi. Yesu, nguvu yako itasimama pamoja naye, utasimama nasi Bwana kwa uweza, kwa nguvu yako ya pekee, mfalme wa amani, kwa ajili ya kazi yako Baba, ninakushukuru Baba, ninakupa sifa. Pokea heshima na nguvu, utukufu na sifa bila wewe hata milele.
Baba, ninakutukuza Mfalme Mungu mkuu, ninakuhimidi Simba wa kabila la Yuda. Hakika wewe ni Mungu utupendaye, Mungu unayetuwazia mawazo mema, tena mawazo ya amani katika nyakati za mwisho.